Taasisi ya DHI NUNEIN imeweza kuzindua tafsiri ya kitabu cha Tauhidi cha Muhammad bin Abdul Wahhab. Kitabu hiki kimeweza kutafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, lengo likiwa ni kufikisha ujumbe kwa wepesi katika jamii ya Waislamu.
Hichi kitabu kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ambayo tunakizindua leo, na leo hii tunakizindua kitabu hichi, tunasema alhamdulillah. Hii ni juhudi mubarak, ni juhudi Mungu ameistia nguvu, imefanikisha, lakini tunasema ni kazi nzuri sana. Kutafsiri huku ni kwa lengo risala ya tauhidi ienee, ifahamike, ili pawe na wepesi wa kufahamika somo la tauhidi kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu nchi yetu inatumika lugha ya Kiswahili. Kutokana na muhimu huo, kwa usimamizi wa taasisi ya DHI NUNEIN wakawa wamesimamia juhudi hizi za kutafsiri kitabu hichi cha Muhammad bin Abdul Wahhab, ambao kitabu Tauhid wa Masailuhu kwa lugha ya Kiswahili, kwa lengo kufikisha risala ya tauhidi katika ulimwengu wa Kiislamu, katika Uislamu na sio kwa Waislamu, hasa wale watumiaji wa Kiswahili.
Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika katika msikiti wa Dawati Rinshad Kurasini jijini Dar es Salaam, katibu wa DHI NUNEIN mkoa wa Dar es Salaam Mukhtari Mgodoka amesema kitabu hiki hakitouzwa na kitatolewa bure ili watu wajifunze, ambapo taasisi mbalimbali zikiwemo misikiti pamoja na madarasa zimenufaika kwa kupata nakala ya kitabu hicho.
Kitabu hiki kimetafsiriwa na chini ya usimamizi mkuu wa taasisi ya DHI NUNEIN Islamic Foundation, kwa sababu ni miongoni mwa mihimili mikubwa ambayo taasisi hii inasimamia. Moja katika hiyo basi ni kazi ya dawa. Kwa hiyo aliyokitafsiri hasa ni Sheikh Shams Elmi pamoja na Sheikh ALLY NTAHONDI, lakini pia kikiwa kinafuatiliwa kwa karibu sana na mwenyekiti wa taasisi ya DHI NUNEIN kuhakikisha kinatoka katika ile quality ambayo inatakikana. Mwenyezi Mungu awape nguvu na walipe katika hii sadaka ambayo wameifanya. Na hii ndugu zangu ni awamu ya kwanza ambayo hapa tumevileta vichache na vingine bado vipo kwenye mashine vinatoka. Kwa chapisho hili la awamu ya kwanza tumejaliwa kutoa vitabu 10,000. Vitabu hivi baada ya muda ina maana tutakuwa tunatoa, tunatoa, tunatoa. Kwa hiyo ni chapisho la kwanza, baadaye tutapata chapisho la pili na kuendelea. Kwa hiyo hizi ni wakfu ambazo watu wamejitolea kwa ajili ya kuweza kuhakikisha Uislamu au Uislamu tauhidi sahihi inaenea katika jamii.
Ni kitabu cha Sheikh al-Islam ni mujaddid katika ulimwengu huu wa Kiislamu, ambapo wasomi wa historia ya Kiislamu wanajua kwamba hali ya nchi za Kiarabu ziliharibika vipi, watu walitoka katika tauhidi salama wakarudi katika mambo yale ya nyuma. Huyu shekhe kwa kushirikiana na pande nyingine ambayo iliweza kumpa support, aliweza kuandika kitabu hiki na kulingania watu katika Uislamu sahihi. Kitabu hiki ndani ya nchi kipo siku nyingi, lakini kwa lugha ya Kiarabu, na madrasa kadhaa wanakisomesha kwa muda mrefu, lakini toleo hili kwa lugha ya Kiswahili ambalo limepambwa na Sheikh Shams na Sheikh Ali nitakuwa zawadi tosha kwa vijana ambao hawakuifahamu au hawajaifahamu lugha ya Kiarabu, kwani kwa muda mfupi nimekipitia, nimekuta lugha waliotumia lugha nyepesi kabisa, lugha ambayo yoyote mwenye ufahamu sahihi na mwenye dhamira mzuri aweza kufahamu yale yaliyoandikwa na kusudio la Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Uzuri kwamba wepi wenye kutenda, utendaji ulio mzuri ndio quality. Naamini kwamba hafla hii fupi imekusanya watendaji wazuri, walimu, madokta kama hao, mashekhe wakubwa, walimu wakubwa katika madrasa zetu na katika vyuo vyetu na sehemu mbalimbali.
Wataitumia fursa ya kitabu hiki kuweza kukinadi na kuwafikishia walengwa.
Kitabu hiki hakitouzwa, kitabu hiki kitakuwa ni bure, kitagawiwa bure.
Nakala hizo zimeweza kugawiwa bure katika taasisi mbalimbali. Kitabu hiki kimetafsiriwa na Sheikh Shams Elmi pamoja na Sheikh Ali Ahmadi Ntahondi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji, leo tupo katika uzinduzi wa kitabu cha Tauhidi cha Muhammad bin Abdul Wahhab, kitabu ambacho kimefasiriwa au kimetarajimiwa katika lugha ya Kiswahili kwa lengo la manufaa kwa watumiaji wa lugha ya Kiswahili ili kiweze kuwafikia kwa wasomaji au kwa Waislamu wengi. Ni hatua moja nzuri sana na ni jambo ambalo la kuweza kujisifu nalo, jambo ambalo ni zuri kwa sababu siku zote dawa huwa inatakiwa itumike katika lugha ya watu wake. Allah anauliza katika ndani ya Qur'ani, katika kila mtume Allah huwa anapowapeleka katika miji basi wapeleka kwa lugha ya watu wake. Na taasisi ya Dhun-Nuraini kwa hatua ambayo ilichukua kwa kukiweka kitabu hiki muhimu cha tauhidi katika lugha ya watu wake, lugha ya Kiswahili, kwa watumiaji wa lugha ya Kiswahili ni tunasema ni hatua muhimu. Kwa hivyo tunaipongeza kwanza, lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu hawa Dhun-Nuraini waweze pia kuandaa na kufasiri vitabu vingine zaidi na zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV. Tupo maeneo ya Kurasini katika msikiti wa Dawatu Ihsad ambapo taasisi ya Dhi Nureini imezindua kitabu cha tafsiri ya lugha ya Kiarabu kwenda kwenye tafsiri ya Kiswahili. Kitabu hichi nakizungumzia kitabu cha Tauhidi. Takriban kopi 10,000 zimetolewa, na kopi hizi mtazamaji zimetolewa bure kabisa kwa watu mbalimbali, na sasa hivi zoezi la kugawa vitabu hivi vinaendelea. Kwa kuhitimisha tu, naitwa Nasra Pembe kutokea hapa Kurasini.